J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Dosa, tumalizie kwenye hili. Simba Sports Club naye analiwakilisha taifa. Wewe Dosa ni mdau wa soka ambao unaongea vitu ambavyo vimenyooka. Simba yuko Constantine kule anacheza dhidi ya CS Constantine. Kwa Simba nini ambacho nakiona kutokana na performance yao? Kizuri, Simba anaenda katika ule mchezo mechi ya kwanza akiwa amepata alama tatu muhimu nyumbani. Haijalishi alipata kwa ushindi wa aina gani, lakini alama tatu nyumbani alizipata.
Simba anatakiwa kusahau pointi tatu alizozipata ndani ya Benjamin Mkapa. Hilo ndio jambo pekee. Simba anahitajika kusahau alama tatu alizozipata ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Kumbuka si ndo Dosa kwamba impi pressure kubwa kwenye mchezo.
Itamchanganya. Unajua kuna wakati mwingine Waswahili wanasema kipato huleta nini? Majivuno. Inawezekana akijiamini kwamba mimi nina pointi tatu, kwamba atacheza kwa kujiona yeye ndio mkubwa. Kwa hilo likapelekea kwamba naye kwenda kufanyaje? Kufungwa kwenye mchezo. Wewe umesema.
Unaona kwenye kundi ile yuko juu kabisa Simba Sports Club.
Wewe ndio umesema.
Hata renki za CAF zinazungumza Dosa.
Wewe ndio umesema. Jeyara, wewe ndio umesema. Lakini sio faa. Mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa Simba. Sana kwa Simba. Simba ana kazi ya ziada kuhakikisha anakwenda kushinda mchezo wa leo. Ana kazi kubwa sana Simba. Na mimi Simba nampa 30% ya mchezo kushinda.
Dosa, ina maana katika mimi naweka mkeka wangu hapa, unishauri leo kumpa Simba.
Mimi kuna mtu mmoja nilimpa mkeka juzi, nikamwambia kwenye hizi mechi mbili mpe MC Alger, mpe na Constantine. Na hata mara ya mwisho nilizungumza na wewe nikasema hii weekend inokuja, yani Jumamosi na Jumapili, hii itakuwa ni simanzi kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Simba wanarudi nao kimya kimya, yani taifa limetulia.
Pia nikaenda mbele nikasema weekend hii ndio itakuwa ni sababu Yanga na Simba kesi zao za maafisa habari kwisha. Si unaona kwa upande wa kwanza kesi imeisha. Leo tusubiri.
Na hata kwenye mitandao ya kijamii jana Yanga walivyofungwa, leo nimeamka nimetafuta kelele kelele sijaziona kwa sababu watu wana mechi pia Algeria kule. Wanasubiria kutokea tu tuone sasa nini kinatokea.
Sisi kama wana Yanga tunatamani sana Simba afungwe kwenye utani wetu wa jadi. Lakini tukija kwenye maslahi, sababu kuna utani wa jadi na maslahi ya soka na maslahi ya nchi pia, tunaungana na Mheshimiwa Rais. Tunaungana na nani? Kwenye mashindano ya kimataifa sote tuwe kitu kimoja.
Mnaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mnaungana na Simba labda aweze kushinda.
Tunaungana na Mheshimiwa Rais. Hiyo Simba umetaja wewe. Kwamba tunapokuja kwenye mashindano ya kimataifa tuhakikishe tunatafuta uzalendo. Na muasisi wa nchi mzee wetu Nyerere, Mungu amrehemu, alituasa.
Itawauma sana pale Simba ataposhinda, alafu Mheshimiwa Rais anaipongeza kwenye peji yake pale, hongereni watoto zangu Simba, vijana mmefanya vizuri.
Ni jukumu lake, lakini hatutamani kufanya hivyo. Sawa. Sikuru ana doto. Hey.
Kimya kimya warudi.
Mimi siamini kwamba Simba atashinda. Naamini uwezo wa Simba. Naamini historia ya Simba. Ni timu ambayo imecheza muda mrefu kwenye hizi hatua. Nafikiri ukiangalia hesabu unaikuta zaidi ya mara 8 kwenye miaka hii. Tena wazungu wanasema consistency. Sijui kama itakuwa nimekosea. Watu wangu wa Marekani watanisaidia. Consistency. Mwendelezo mzuri yani. Yaani kucheza kwenye yani kila mwaka. Nafikiri mara ya mwisho Simba Alitolewa kama mara mbili kwenye kumbukumbu zangu kwenye hii miaka 10. Alitolewa na Makirikiri wale, akaja akatolewa na nani na Yudi Songo. Lakini miaka mingine yote leo amecheza hatua ya robo finali mpaka makundi vizuri. Kwa mchezo kwao itakuwa ni mgumu. Sitaki kuwazungumza sana, maana itakuwa taharuki hapa kuwazungumza sana.
Lakini unawaona Simba kwa vile ambavyo walivyo kundi lao robo finali wanaenda.
Mimi naona Simba mchezo wa leo atapotea.
Mchezo leo wanapotea.
Mchezo wa leo atapotea. Mimi naamini leo mchezo wa leo Simba atapotea.
Timu zote za Tanzania zitapeleka furaha Algeria.
Hilo nishalizungumza. Furaha ya Algeria ni huzuni kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tusitarajie kwamba Simba leo atarudi na pointi 3. Anaweza akatupa surprise. Hipo. Na wazungu wanasema surprise ni bora kuliko ahadi. Wana Simba wasituahidi kwamba mchezo wa leo watashinda. Ni uongo.
Tazama hapa Dosa.
Ni washikaji zangu, ni rafiki zangu. Wengine wako Mwembe Yanga pale, wengine wako Mwembe sijui wapi, wengine wapo nchi za nje huko. Ni rafiki zangu wana Simba.
Waamini kitu ambacho alizungumza Dosa, sema sasa hapa Dosa anazungumza kiutani ule utani wa jadi, anatuombea njaa. Tufe tu. Kuchambua mpira. Hataki kuamini kwenye uwezo wa kina Mavambo, uwezo wa kina Ateba.
Sijawahi kuwabeza. Lakini nawaona wale wanaocheza nao. Simba mimi hainipi mashaka. Ile wale wanaocheza nao. She, anaongoza ligi Algeria yule. Na amempiga yule mtu aliyotupiga sisi jana. Huyo mtu unamchukuliaje? Ni simanzi weekend hii. Mechi saa ngapi ya Simba?
Kwa hapa saa 1 tunaitazama.
Leo hii.
Mapema sana. Unajua michezo ya shirikisho.
Haya michezo ya kina mama hiyo. Oh, kina mama shughuli zao ni mapema. Shughuli zao kina mama ni mapema.
Kufikia saa 3 tuna matokeo.
Mapema sana. Na mimi nakuhakikishia mechi ya Simba zidi ya jamaa kipindi cha kwanza tu mechi imeisha.
Unataka kuniambia jamaa atapata goli mapema sana.
Naamini Simba ataingia kwa tahadhari kubwa sana kucheza defensive game. Na leo ndo utashuhudia zaidi kwamba Shomari Kibwana ni beki, nani Shomari Kapombe ni beki, huyu nani? Huyu Zimbwe ni beki. Maana kuna nyakati ukipata timu ambazo hazina upinzani mzuri wanakwenda kushambulia na wao wanageuka mawinga. Lakini leo ndo utaamini kwamba Shabalala ni beki, huyu Kapombe ni beki.
Lakini Dosa, ikitokea Simba imepoteza hii isiyo furaha kwenu kwa kushangilia mkasahau matokeo yenu ya jana.
Hatuwezi tukapotea wala hatuwezi tukasahau. Sisi ni ya kwetu na tumeyapokea.
Maana kuna ile kujitathmini, mtu hataki kujitathmini, anafurahia furaha ya Simba kupigwa, angalii timu yake kama jana imepoteza kuna mambo gani ya kurekebisha.
Sisi kitakachopelekea tufurahi, tutakuwa story imebalance. Maana Waswahili wasema ukitaka kutoa aibu ya mwenzako, toa aibu ya kwako. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaenda tukaizungumzia Simba kwa kuwa imefungwa leo, wakati sisi wenyewe jana tumefanyaje? Tumefungwa. Tutakuja tutaangalia michezo inayofuata sasa.
Mimi nitakutafuta Dosa hii mechi ikiisha ya Simba.
Mechi ya Simba.
Yes.
Simba shindi. Simba shindi che.
Kuna nini nakwambia sasa wana Simba wengi wanakutazama hapa. Kuna rafiki zako wengi wakina Mikoi Kisugu. Leo wanafurahia tu, najua watakaa kwenye TV mapema. Sidhani kama Mikoi Kisugu amesafiri, ila atakuwa amekaa kwenye TV atazama na anaenda
Kwanza amesafiri kwenda wapi? Asoboto yake. Yaani Kisugu ende Algeria. We Kisugu ukimuona kapanda ndege, basi amepanda ndege kutokea taasisi fulani na timu ya taifa. Simba wenyewe tangu wameanza kuishabikia Simba mpaka leo yeye kumpandisha ndege. Haende Algeria. Unajua kama Algeria ni Ulaya ile. Ukitembea sijui kilomita ngapi na mguu unafika Ufaransa. Ukimuona kaenda na timu basi ni timu ya taifa. Hey. Lakini niwaambie wana Simba, mchezo wao utakuwa ni mgumu. Mwarabu hataki hayo mambo.
Miaka mitatu mpaka miwili ya corona bingwa alikuwa anatoka Arabuni.
Wawepo mashabiki wasiwepo wao wa hilo kwa usio.
Kwani jana walikuwepo? Tulifungwa tukufungwa?
Chuma mbili.
Sasa chuma mbili tumepigwa jana. Kwa mashabiki sio kwamba ndio watasababisha wao wafungwe au wasifungwe, no. Ubora wa timu ndio unaopelekea timu ishinde, timu ifungwe.
Neno la mwisho Dosa, unawaambia nini sasa wadau wa soka tukimalizia?
Tumche tu Mwenyezi Mungu.
Rudi kwenye ibada pia.
Basi.
Kumbuke ibada sana.
Tumuombe sana Mwenyezi Mungu sana. Tuache mabaya tutende mema. Wa msikitini twende msikitini, wa kanisani twende kanisani. Hii Simba tutaiacha. Hii Simba tutafanyaje? Hii Yanga tutafanyaje? Tutaiacha. Kwa hiyo twende tukamwabudu Mungu ambaye amefanyaje? Ametuumba.
Mtu wa maana sana leo.
Kwa nini? Unajua wewe hujanijua mimi mtu nimetokea kwenye nani gani. Kuna watu wananijua mimi vizuri sana. Na wanashangaa kuona mimi naizungumzia Yanga na Simba. Lakini niseme tunazipenda vilabu vyetu, tunapenda maisha yetu, ila tusimsahau Mwenyezi Mungu. Tufanye mambo mazuri, tuache mambo mabaya. Huko tunapokwenda tupajue. Tuamini maandiko ya vitabu vyetu vya dini.
Mimi nikushukuru sana Dosa bwana, uwe na weekend njema.
Asante sana na ndugu zangu wa J&R Mtita, nawashukuru sana na wapongeza sana kwa kunitembelea nyumbani, na naamini Mwenyezi Mungu atatupa nguvu zaidi. Tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuwa pamoja. Nyinyi ni familia yangu.
Pamoja sana Dosa.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.